Asanteni sana kwa majina, ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi tena ni mkazi wa Suna East Constituency, Migori County kwa ward. Tuko na mjumbe ambaye anatusumbua, Mheshimiwa Junet Mohamed. Ni jamaa sasa amekosa heshima kama kiongozi katika kule kwetu Suna East. Mheshimiwa Junet Mohamed sasa amegeuka mkatili. Mheshimiwa Junet Mohamed amegeuka sasa, yeye ndiye anafanya biashara ya kunyakua mashamba ya watu. Nataka kuambia Mheshimiwa Junet Mohamed ya kwamba hatutaruhusu shamba ya Wananyatike, shamba ambayo niko katika kwenye maeneo ya usiri ambayo unataka kuchukua kwa sababu ya maslahi yako binafsi. Pili, ningependa kuuliza Mheshimiwa Ali Hassan Joho, waziri wa madini, ya kwamba kama Joho, kama wewe ni waziri wa Kenya, wewe si waziri wa Junet wala si waziri wa ODM. So mambo ambayo Junet anatumia ofisi lako kuwalaghai wale wachimbaji ya madini, hatutaruhusu kule Migori County. So tunakuomba ya kwamba Mheshimiwa Ali Hassan Joho, jitenga na mambo ya Junet Mohamed. Hatutaruhusu shamba zetu ichukuliwe zaidi ya eka 400 ambayo Junet anataka kugrab na wewe Joho. Pili, hatutaruhusu zaidi ya ekari 1,000 ambayo inataka kuuziwa Mchinese ambayo inagharimu almost 90 million. Hatutaruhusu. Pili, nataka kuambia Mheshimiwa Junet Mohamed, kama unajiamini ya kwamba wewe ni mbunge, wewe ni mwanaume, umejitosha kukua katika kwenye kilingo ya kisiasa ya Kenya. So nataka kuambia Junet Mohamed ya kwamba hatuna shamba ya kuibwa. Hatuna shamba Migori County ya kuibwa. Kila mtu aliyo Migori anafanya biashara yake, lakini hatutaruhusu yule mtu ambaye anataka kuiba shamba yetu kama Junet Mohamed ambaye anataka kuwa kule ili Wananyatike wakose shamba zao. Na hii nataka kuuliza Mheshimiwa Odege, Tom Odege, kama mtu akona ruhusa kutoka constituency nyingine kuvuka Suna West hadi akuje kule Nyatike constituency kuiba shamba, na wewe ni mbunge umenyamaza, kuna kitu ambacho tutauliza wewe kama Tom Odege. Pili, tunataka kuambia Mheshimiwa Raila Odinga, tunauliza kwa nini Junet anafanya haya maofu kule Migori na uzungumuzi? So imefika wakati nataka kuambia wana Migori, mkiona Junet Mohamed muone kama ni adui yenu, kwa sababu huyu jamaa anasumbua gavana, huyu jamaa amedharau wakazi, huyu jamaa amedharau wafanyabiashara, huyu jamaa amedharau kaunti mzima. Yaani Junet anaona ya kwamba sasa amefura kiongozi kule. Junet Mohamed hana ukoo hapa Kenya, Junet Mohamed hana ukoo kule Migori. So Junet ni mtu ambaye tulimsaidia. Junet hana uwezo yoyote kutupanga. Sisi kama wana Migori ndio tunapanga Junet. Na hii tabia nilisikia Junet anasema kwamba ye anatoka ye okoe aseme. Junet wewe si mseme, mimi ndio mseme. Kama wewe ni mseme utuambie kwamba seme unatoka katika kwenye milango gani? Mimi natoka kwenye mlango ya Kaila. Wewe unatoka kwa mlango gani tujue ukoo yako. Kwa sababu wewe unakomini kuna ukoo kwa sababu inatoka kwa Seme. Wewe uko ukoo gani? So Junet Mohamed ni mkimbizi hapa Kenya. Junet Mohamed babake alikuwa mkimbizi, lakini kwa sababu tulimuonea huruma, sasa ameanza kufura kichwa. Hii hatutaruhusu. So nataka kuambia wana Migori ya kwamba mambo ya Junet Mohamed hana ukoo Kenya, hana ukoo Migori, hana ukoo mahali popote. Kwa sababu amefura kichwa, ameona sasa ametengeneza pesa kwetu Migori County Suna East. Sasa hizo pesa zake ambaye anajiamini naye kama ni mwanaume, aende naye kule Mandera, asimame MCA, asimame senator, asimame governor na asimame mzee wa kijiji. Ama kama kuna nguvu zaidi, aenda weke wale watu kutoka Mandera mahali pamoja kama Ali Roba, ye pia asimame jinsi Ali Roba alikuwa governor akakuwa senator. So Junet Mohamed aheshimu wapiga kura ambao wanatoka Migori County. Junet Mohamed aheshimu wale watu ambao wanatoka Suna East. Hatutaruhusu. Hatutaruhusu. Suna East hatutaruhusu mambo ya unyama ambayo mbunge ana grab shamba then anakuja kujificha kwetu. Lazima tukomeshe Junet Mohamed, aende asimame kwao Mandera. Aende simame kwao Mandera. Kama yeye ni mwanaume zaidi ambako na pesa zake na nguvu zake, Junet aende simame Mandera. Mandera ndiye alikuwa walipotoka Ethiopia akakuja Mandera. Aende asimame kule Mandera na hizo pesa zake na nguvu yake na janja yake ya ODM, tuone kama atachaguliwa. Lazima wana Migori mahali popote mkiona Junet mpigie nduru. Huyu ni adui ya maendeleo, adui ya umoja ya wana Migori. Hatutaruhusu kama vijana tutumika na Junet Mohamed kwa sababu maslahi yake binafsi ya kuiba shamba yetu. Asanteni sana na Mungu